Wadau wa ustawi wa watoto wameitaka serikali kuimarisha sheria zinazohusu ulinzi wa watoto kwa haraka kufuatia kuongezeka kwa idadi ya visa vya unyanyasaji na kutelekezwa kwa watoto nchini kote nchini. Kundi la watu wenye nia njema na wanaharakati wa kibinadamu walionyesha wasiwasi wao kuhusu hali inayotia hofu ya wazazi kuwaacha watoto wao haswa katika vituo vya mijini, wakiongozwa na Muiruri wa Macharia na Lucy Wanjiku wa Alekas Foundation. Kundi hilo lilieleza kuwa watoto wengi wanaishia mitaani na hatimaye katika makazi ya watoto kutokana na kushindwa kwa wazazi kutimiza majukumu yao.
Kuomba serikali iingilie isaidie nyumba za watoto mayatima, the children's home, the private children's home. Na kwa sababu serikali ilikuwa imesema itafunga nyumba za watoto mayatima, ningewasihi badala ya kufunga wasaidie zile nyumba ndio tuweze kusaidia wale watoto wako kwa street. Sasa hii tukifunga haya manyumba, hawa watoto hawana mahali pa kuenda.
Kitu mimi naweza sema, hawa watoto wengi huwa wanateseka sana sana wenye kama mtoto amelelewa kama mzazi wake mwenye amemzaa yuko karibu, wengi wao wanateseka. Si kama wenye wamelelewa pamoja na wazazi wao, hawa watoto hawezi fanana. Nitaomba tu kama uko na umezaa mtoto na huko umetarajia, ongeresha mwenzako. Najua ukiniongeresha siwezi kosa kitu ya kukupea na tusaidiane kulea huyu mtoto. Yeah.
Tunaomba serikali itilie mkaza na iongeze nguvu ya kuweka mashtaka ya wale wanaoachilia watoto wao. Tunaomba serikali ishikilie sana na iangalie hao watoto yatima wanaangaliwa ama wanaachiliwa huko nje, waweze kukuwa na stakabadhi za kuangalia hao wazazi.
Ombi langu kwa serikali ni wale wazazi wanaacha watoto, wanawaacha kwa nyumba na waenda na wanasahau. Niwaambie watoto ni baraka na ni vizuri serikali itie maanani kwa watu kama hao wanaacha watoto na wanaenda wanawacha wakiteseka, wachukuliwe hatua kali.